Kwenye Bakibencha leo tuko na Bambo.
Na Bambo kuna nyimbo zake ambazo ni zilihiti sana kipindi cha nyuma, alafu pia ni nzuri sana. Vipi hata hii nyimbo ambayo sasa hivi kuna nyimbo mpya?
Ndio.
Ehe. Vipi Chino Wanaman hawezi akagusa hata kidogo tu Chino Wanaman?
Kabla hujajibu hilo swali Bambo, naomba tupokee hii simu.
Au mimi ni ngoja jibu kwanza.
Sawa.
Yes.
Okay, sawa.
Ni kwamba hilo sio swala la kuuliza kwa sababu Chino tuko pamoja, mwenye unaona hata humu kwenye nyimbo mpya utamsikia nimemwakilisha.
Wow.
Ah, umemwakilisha.
Utaisikia hii nyimbo mpya Pisi za Bukumbi.
Okay.
Mtoto 2000 anaweza kuomba bando pale. Ukaona ongeza ongeza sifuri hapo.
Bando hilo.
Ukajikuta umetoa 20.
Okay.
Lakini 20 ungeishika kama hapo kwamba katume yote ni ngumu.
Kweli.
Ah.
Lakini mule unacheza na namba.
Alafu nimeamini hicho kitu.
Alafu unaumia.
Wengi tunaochunwa tunaweka hela kwenye simu.
Na ndio maana yake.
Unajua kuchunwa keshi ni ngumu kweli, na ndio maana wao hawasemagi naomba fulani, naomba nitumie, sio naomba nije nichukue.
Ah.
Kutuma
Kama uko naye hapo hapo, kwani anasema tena nitumie?
eh?
Kwa mfano uko naye hapo hapo, asemi kwamba naomba nitumie.
Anakwambia sikashazoea.
Sinza
Ah.
Anakwambia nitumie.
Eh.
anakwambia nitumie na mko wote
Nitumie, let's go.
Eh.
Kweli hiyo kanifungulia kodi.
Aisa.
Sasa hivi nitakuwa nawaambia wafuate.
Yeah.
Wafuate wenyewe. Okay.
Ndio.
Okay. Sawa, Bambo umesema kwamba Mr. Abasi hapo ni meneja wako.
Ndio.
Wasanii wengi huwa wana hofu sana kuwa na managers kwa sababu wanaona kwamba ni kama ni kujibania riski, kwa sababu ukishasema ukienda sehemu umepata kazi afu unasema mimi niko na meneja wangu bwana, kidogo huwa inaleta ugumu sana kwa wasanii kupata kazi.
Sasa meneja na kitambi una wasiwasi na nini? Tayari ashajipata.
Mimi sina kitambi.
Hana kitambi.
Mimi nikiwa
No, meneja hana kitambi.
Mimi sina kitambi.
basi ni mnene ana afya. Nikiwa meneja yako mimi, unajua kabisa nakupiga za kichwa kweli. Kwa sababu hadi mimi ninenepe nitakuwa nimekuburuza pia kutosha.
Sawa. Okay, kwa hiyo
Unajua kuna kitu kimoja. Meneja, watu wanafikiri labda kuna aina nyingi za meneja. Kuna aina nyingi za meneja. Kuna meneja ambaye mwingine yuko social. Mnapoamua kufanya lenu mnalifanya na linafanyika.
Okay.
Umeelewa? Kuna mwingine unaweza ukaishi naye mkakaa mkaagiza hata ugali mkavu na samaki mkala.
Very true.
Umeelewa?
Very true.
Meneja sio kama wewe umuendeshe tu meneja tu na shida zako, umegombana na mkeo, shida unampelekea meneja. Unamchanganya, unampa majukumu mangapi? Yeye ishi naye katika mazingira. Meneja yeye mpaka saa 10 hivi hatujala. Usimuulize mbele ya watu, mkae pembeni, mkishamaliza shughuli ndio mnamuulizana meneja vipi, unampigia tu miayo. Najua subiri tuenda kula pale mbele. Kwa anatakiwa ukishikwa na wewe shikamana. Meneja usimtumie sana kwamba wewe ndiye mwendo, ndio Roho Mtakatifu, kila kitu, mara afanye mazingaombo suti itokee uvae. Kuna wakati mwingine mnaweza mkachukua nguo za zamani zile mkazifua na meneja mkamchanganya madawa ili mradi safari iende mbele.
Okay.
Kwa hiyo meneja wangu Abbas Pila ni meneja wa ukweli. Ameanzia toka meneja wa promo, lakini sasa hivi naona anataka kuvuka mipaka.
Kuvuka mipaka maana yake ni kwamba anataka.
Yaani anataka kuchukua cheo kabisa meneja mkuu.
Wow. Okay.
Sasa zamani ilikuwa yani tuna
Meneja wa promo kama hizi na nini.
Yaani kwa tunafanyaje, yani kama ilikuwa unajua mimi nilikuwa najua sana na King Majuto. Sasa kipindi kile Majuto aliniambia kwa nini wewe unafanya comedy lakini nilikuwa nafanya kiutani tu.
Okay.
Akaniambia kwa nini usifanye serious? Akaniambia kwa nini wewe kwa Bambo? Basi siku moja nilikutana na Bambo tukasema tufanye kazi moja tu. Tulifanya kazi mimi, Kingwendu na Ben Selengo na Bambo.
Okay.
Ilikuwa ile issue kocha wa Simba Pablo.
Okay.
Tukaendelea tukairusha kwenye mitandao ikafanya vizuri, ikapata views zaidi ya milioni 1.
Ikaenda. Wow.
Kwa maana pale wakasema kumbe Abbas Pila anajua.
Okay.
Sasa pale ndo tukaanza kufanya kazi mimi na Bambo.
Oh. Okay.
Tulifanikiwa sana. Tukafanya kazi na Juma Nature, tukafanya kazi na Ben Selengo, na Farai Limba Niko Bize ile,
Okay. Yeah.
Temba.
tukafanya kazi na Temba, Mchizi Moxi, J Mo, Tukafanya kazi na Samofi, tukafanya kazi na Fandesele, kina Otena alimba nyimbo ni cheki ile.
Oh. Uh-huh. Mm. Okay.
Yaani wale hawafanyi muziki lakini kwa wanafanya comedy pia.
Yes, yeah.
Ili mradi watu furahi.
Okay.
Sasa ikaenda vile ikaenda vile, baadaye tukaanza media zikaanza kutuita na nini, mambo akawa mengi.
Eh. Mm. Mhm.
Tukaanza kufahamika, Bambo akawa anasafiri naye pia.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia Bambo, sikiza bwana. Kidogo Bambo kidogo kwa kipindi ambacho alikuwa haiko sawa. Nikamwambia bwana Bambo, sikiza, mimi kwa sababu ni rafiki yangu, mimi nitakuweka sawa kwenye kila kitu.
Mm. Naam. Okay. Ndio.
Mimi sitaki hata mia kwako, wewe ni rafiki yangu tu.
Sawa sawa. Naam.
Basi ndo ikawa mambo mengi kwa nana naeka sawa kwa sababu ni rafiki yangu, unaona.
Mhm. Mhm.
Basi tukaenda hivyo tukaenda hivyo, baadaye ndo Bambo akaniambia, mwanangu, kwa nini wewe usinisaidie kama kwa meneja wangu?
Naam. Oh.
Kaambia sawa. Kwa tunafanya media tour nini.
Mm.
Basi ndo imekuwa hivyo.
Mhm.
Yeah.
Okay. Wow, that's nice.
Yeah.
Nimependa. Bambo, unaona since sisi tumekuwa Abasi amekuwa kama meneja wako kwenye kazi zako.
Ndio.
Umeona kuna tofauti gani na kipindi ambacho hakuwa meneja wako?
Ni tofauti kubwa sana kwa sababu nilikuwa hata wenyewe mashuhuda, nilikuwa niko kimya sana katika kutokea tokea kwenye interviews kama hizi,
Naam. Yeah.
matukio mbalimbali.
Mhm.
Nilikuwa tu kama mtu ambaye alishaamua kuridhika kuishi maisha fulani.
Mm.
Lakini baada ya kukutana na Abasi pamoja na meneja wangu yule mwingine wa kike, basi tukaanza ile changamshe changamshe, mpela mpela.
Mhm. Naam. Mhm.
Toka hapo watu nini kuna nini? Watu nini kuna nini?
Mhm. Mhm.
Yaani mpela mpela, kukumbushana, kubustiana.
Mhm.
Kwa sababu wakati mwingine mtu unaweza ukakaa unajisahau.
Kabisa.
Unashindwa kufanya mambo yako. Sasa inakuta unashindwa kuonekana, watu wakashindwa kukutambua kwamba upo au haupo.
Mhm. Mm. Upo au haupo?
Yeah, of course.
Okay. Na mara nyingi huwa naona huwa unafanya content na Mtanga ambao umeanza naye muda mrefu sana.
Ndio.
Yeah. Sasa kuwa na manager kunaweza kuzuia wewe kufanya naye kazi au ni combination bado iko pale pale na kila kitu kiko sawa?
Kama kawaida mimi mtu ambaye huwa nafanya naye kazi siku zote huwa nafanya, labda awe na mambo na mapungufu tena baadaye, lakini huwa naendelea kufanya nao kazi.
Mhm. Okay. Sawa, Bambo, mi naomba nikupe fursa adhimu kabisa ya kusema lolote kabla hatujaondoka hapa, kwa sababu tayari tuko dakika za mwishoni kabisa za kumaliza kipindi chetu. Una la kumalizia maybe kwako au meneja pia na kitu cha kusema, uwanja ni wenu.
Okay, sasa.
Lakini kabla ya kumalizia, mimi nilikuwa nimekaa hapa nikawaza kitu kimoja.
Naam. Okay.
Yani kuna nyimbo mpya, si ndio?
Naam. Mhm.
Kwa dakika hata moja kwanza wangeielezea ili mtu ajue kwamba kwa nini kwanza iliitwa vile na nini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yes.
Sawa.
Mm.
Sawa.
Hii nyimbo ni kutokana na mazingira tu. Sasa hivi hali imebadilika sana.
Mm.
Sasa hivi hata ukimwona mtoto darasa 7 ni mdogo sana.
Mhm.
Mhm.
Tofauti na zamani namkuta giant kweli kaenda juu. Sasa hivi sijajua tatizo ni nini.
Kweli. Mm.
Lishe.
Na ndio maana tunapoanzia pisi za buku mbili.
Okay.
Ndo nikapata hapo pisi za 2000.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo nikaangalia jinsi walivyo, jinsi unavyomuona na majukumu makubwa, bado mdogo.
Mm.
Sisi tulikuwa tunachelewa, au akili zetu zilikuwa zinachelewa kuja mapema, sielewi au digitale au
Mm. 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 Mm.
Mm.
mitandao.
Mm.
Ukamkuta pisi na nini, na ndio hivyo kasema pisi za buku mbili, watu mpaka wamewapa majina, sababu ukamkuta ukasema labda huyu ni mwanangu,
Mm.
Mm.
lakini mnaenda mpela mpela.
Kweli.
Bonge la piano
Mhm.
Ni piano moja
Kwa hiyo ndo ni
la hatari.
natamani sana nilisikie. Yes.
Yaani ikipigwa ile klabu mnainuka wote hiyo.
Yeah, lazima talisikia.
Mm. Mm.
Mhm.
kwa hiyo nikaamua kuhama kidogo kuangalia na wakati unakwendaje. Nina nyimbo za aina nyingi ambazo nitakuja kuzipiga, lakini naanza kudokonyoa kuangalia napiga hivi napiga hivi.
Mm. Okay.
Sasa ukitoka hapo nyuma kulikuwa kuna Shido.
Mm.
Sasa hivi kuna hii hapa pisi za 2000 mbili.
Mhm. Na inapatikana kwenye platform zako zipi?
Pisi ipo kabisa, ipo kama kawaida ipo.
Unaweza kuzitaja zote? Kwenye Instagram yako ukiingia unaipata.
Na hiyo hakuna shida ipo.
Okay.
Zote zipo.
Na kuna ile mlisema mmekula maharage.
Okay.
Yeah, ipo. Ipo.
Okay.
Na nikafyatua.
Mhm.
Sawa.
Meneja, una la kumalizia pia na wewe labda?
Mimi sina, mimi nawashukuru mmetupa nafasi.
Naam.
Yes, nawashukuru sana.
Okay, Bambo wewe umemaliza.
Mimi nimemaliza.
Okay, kwenye Instagram page yako unasema unapatikana hivyo hivyo Bambo Comedian.
Bambo Comedian, ndo napatikana YouTube yangu hivyo hivyo Bambo Comedian.
Na kwenye YouTube yako naye ni hivyo hivyo.